Now, Deputy President William Ruto has said the government will enforce the law to ensure it weeds out rogue priests and preachers who are conning members of their flock. Now, Ruto says that the proposed religious societies compliance rules will ensure all priests, preachers and bishops are registered in order to help bring about accountability among religious leaders. He was speaking in Embu Stadium during the Mount Kenya South Full Gospel Church annual crusade.
Tumepitisha sheria hivi juzi ya kusema ya kwamba wale wote ambao ni viongozi wa kanisa, wahubiri, mabishop, wale makasisi wote wasajiliwe, wajulikane ni kina nani, ili tuwaondoe matapeli na wakora kanisani. Mimi ninajua mnaelewa kama Wakristo ya kwamba hata kule kanisani tumevamiwa na watu matapeli. Wanauza maji, wanauza mbegu, wanauza sijui nini. Na hawa hata Kristo alipotembea sinagogi akawakuta watu wamefanya sinagogi ikawa ni biashara street, alitoa mcheledi akawachapa, akawaondoa kanisani.